Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri kwenye kambi yetu ya mazoezi. Mtu mmoja tu ambaye anaweza akakosekana katika mchezo na yeye yuko nje karibuni michezo mitano sasa. Kwa hiyo haina matatizo yote, tumejitayarisha vizuri kuona kwamba tunaenda kupambana na Simba. Haijalishi Simba ametoka katika mchezo amepoteza, lakini haijalishi kwamba sisi tutatengeneza plani yetu kupitia hapo. Simba kama Simba, timu ambayo tunaielewa, tunaiheshimu, mabingwa wetu washatufunga mchezo wa kwanza. Kwa hiyo tunaangalia tumekosea wapi, sasa hivi tunakwenda kwenye mchezo wa pili. Kwa hiyo tunaamini kabisa mchezo wa pili tunaenda kupata matokeo kwa sababu mchezo wa kwanza tulishaupoteza.
Asante mwalimu. Na
Tunategemea kitu kipya kwa sababu tunakwenda kwenye kumaliza ligi sasa, wachezaji ni wale wale, makocha ndo sisi, hakuna kitu kipya isipokuwa tuna plani yetu ambayo tumeifanyia kazi kwenye mazoezi yetu na kuona kwamba tunaenda kupambana na Simba tunapata hizo pointi tatu. Kwa sasa sisi malengo yetu bado tunayo kwa sababu tuna nafasi ya kuingia kwenye top 4 pale, na sisi malengo yetu ilikuwa tusitoke kwenye top 5 katika msimu huu. Hicho ndio kitu ambacho kwa tumejiwekea na mpaka sasa hivi tuna nafasi hiyo, na ili tupate hiyo nafasi lazima tushinde mchezo wa kesho kwanza dhidi ya Simba, ndo hiyo ndio itatuonyesha njia ya kwenda, kwa sababu tukishashinda mchezo wa kesho tunabakisha michezo miwili. Hiyo michezo miwili tukiipata inshallah, basi tunaweza tukaingia kwenye top 4 na tukapata hiyo nafasi moja ya kucheza kwenye hayo mashindano ya kimataifa.
Swali la pili.
Ni plani na plani ni silaha. Siwezi kusema nimeiangalia game ya Simba mchezo wake wa mwisho dhidi ya Yanga alafu na mimi nitapata kitu pale, sababu Simba tunaifahamu, nishaangalia michezo yao karibuni 30 za ndani na za nje. Kwa hiyo tunawajua Simba na sisi tuna plani yetu, kwa hiyo hatuwezi kuiweka sababu plani ni silaha.